Na mashaka kusimama kutangaza habari njema. Hapo zamani tulikuwa hatuhesabiki, lakini leo Yesu ametuheshimisha. Tunaweza.
Tamalaki mfalme, tamalaki Yesu. Tawala Bwana. Hakuna kama wewe jioni ya leo.
Amen. Amen. Let's clap for Jesus. I will invite you all, you may be seated. Thank you, worship team. I'm going to welcome you all in this ministry. This is Mighty Women Army Ministry. I welcome you all. All of us here, we are visitors. But even though we are visitors, there are visitors that I'm going to recognize. All of us, we all understand English, hey? If you don't understand English, you just do like us, and we can bring a translator. Wow, I'm happy to be here, and I'm happy. Can Sister Judy please come and welcome our ladies?
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Okay, Sister Nadine said I must say the welcome, so I'm welcoming myself first and then all of you in the presence of the Lord. Welcome already. I'm so excited to be with you. Yesterday and the day before, we were thinking of how's it going to be, but you know, when we are amongst the children of God, then there's no, God sees all of us as one. So today we want to tell you that we are happy to be with you. Feel free in the presence of God. I don't know about you, but I'm excited to be here, so I want to hear what God has planned for us for this day. So enjoy yourself and don't feel as if, like Sister Nadine said, don't feel as if
See you.
Nakaribisha wamama kutoka kanisa la Neno la Uzima kama mko hapa.
The church from Neno la Uzima, if you're already here, from Mitchells Plain, if you're already here, I welcome you.
Kutoka Mitchells Plain.
May stand. Maybe later.
Na neno la mwisho ni karibu kwa wamama wote.
And the last word is for you, for me to welcome you all.
Hii ni jioni yetu, tujisikie huru.
This is our evening. Feel at home.
Amen.
Amen. Hallelujah. Even though some of us are already late, but we're going to continue and to be blessed.
Utasema kumbe ninabeba hiki kitu, kumbe nitaangalia jinsi nitatembea.
You will say, I am carrying this thing. I am going to watch carefully how I walk.
Mungu atusaidie sana.
May God help us. Amen.
Tunaangalia katika Waamuzi
We are looking in the book of Judges, chapter 13, verse 3 and 4.
13 3-4. Tunaenda angalia huyu mama yake ya Samsoni.
We are going to see the story of Samson's mother.
Wakati malaika alimtokea
When the angel appeared to her,
akamwambia kwamba atachukua ujauzito
and he told her, you are going to become pregnant.
na akamprive na mambo fulani.
And he prevented her with certain things and told him not to drink any alcohol.
Akamwambia usinywe mvinyo. Najua wamama wengi hapa, wakati unabeba mimba, unapofuatilia hospitali, kuna mambo wanakuambia usitumie, usifanye.
I know a lot of women here, when you become pregnant, when you go to the hospital, there are things they will tell you. Don't use this. Don't do this.
Sababu gani?
Why?
Ya kulinda kile ambacho uko ndani mwako.
To protect what you are carrying inside of you.
Haleluya, amena.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nitawapatia mfano ya mtu ambaye yuko
I will give you an example of someone that was walking,
anatembea na kitunga cha viazi,
and he was walking carrying a basket full of potatoes.
na mfano mwingine ya mwenye anatembea na mayai, kreti ya mayai.
And the other example, someone who was walking carrying a crate of eggs.
Mkisi watatembea itakuwa utofauti.
The way they will walk, it will be different.
Mwenye anabeba patato atatembea jinsi anataka, kwa sababu anajua hata nikianguka nitalongota.
The one who is carrying a basket of potatoes, they will walk anyhow because they know even if they were to fall, I will still pick them up.
Lakini mwanabeba mayai ataogopa, kwa sababu anajua yatavunjika.
But the one who's carrying eggs, they will be afraid because they know they will fall and break.
Kama unajua unabeba kitu cha maana, utajua jinsi gani utatembea.
If you know you're carrying something that is valuable, you will know how to walk.
Haleluya!
Amen.
Mwonekano wako utakuwa tofauti.
Now your perception will be different.
Haleluya!
Amen.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tunaenda mbio mbio, tunaenda kuangalia kipindi cha leba.
We are going quick. We are going to look at the term of the labor.
Kipindi cha leba, mwanamke anajua aje kama ameingia kwenye leba.
The term of labor, how does a woman know that now they are in labor?
Wengi wako hapo wanajua inakuja na maumivu.
Many people are here, they know that it comes with pain.
Hiyo maumivu hayasababishi kwamba njoo mnataka kuzaa, hapana.
That pain does not signify that now you're about to give birth.
Kuna wengine nao pia unakutana inakuja na mamikesi, yale mikesi nitasemaje, yale makamasi.
And there are others, some people, it will come with the mucus.
Sasa wakati hiyo inakuja inaonyesha kwamba unataka kuingia leba,
Now when that comes out, it shows you that you're about to go into labor.
na ingine inakuwa ni damu na maji.
And others, it will be some spotting of blood and water.
Hiyo inaonyesha kama unaingia katika leba.
It shows that you are entering into labor.
Msomaji atusomee Mathayo 16
We are going to read again in the book of Matthew chapter 16,
21, 22.
21 and 23.
Matthew 16:21.
Yes. Soma katika jina la Yesu.
From that time on, Jesus began to explain to his disciples that he must go to the Jerusalem and suffer many things that the hand of the leaders,
Yes.
the chief priests and the teachers of the law, and that he must be killed, and on the third day be raised to life. Peter took him aside and began to rebuke him. "Never, Lord," he said, "this shall never happen to you." Jesus turned and said to Peter, "Get behind me, Satan. You are a stumbling block to me. You do not have in mind the consent of God, but merely human connect." Amen.
Amen. Unaweza ukasoma mbio mbio Yohana 16
We read in the book of John chapter 16, 21.
21. Soma tu hiyo mstari mmoja. Soma kwa Kiswahili please.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Mathayo 16 mstari wa 21 nasema hivi:
Ndio.
Matthew 16, 21.
tangu wakati huo
John 16, 21.
ndio.
Yohana.
Yohana 16.
Ninasoma katika jina la Yesu. Mwanamke azaapo ana huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu Ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo hapa alikuwa anasema,
Jesus was saying,
hapa alikuwa anaongea na mitume wake,
he was speaking to the disciples.
iko nawaonesha jinsi gani atawaacha,
He's showing them how he's about to leave them.
labda wataona uchungu, lakini anawapatia mfano ati mwanamke anapokuwa na ujauzito ndiyo atasikia uchungu, uchungu utamkamata, lakini anajua kwamba saa yake inafika na yeye kupata mtoto.
Maybe they will feel pain, but he's giving them an example that a woman, when they are pregnant, they will feel pain. They will come into pain. But he knows that his time has come for them to receive a child.
Atavumilia yale machungu kwa sababu anajua furaha imekaribia.
They are going to be persevere with that pain because they know that joy is about to come.
Mungu atusaidie.
Amen.
Ninakupatia tafsiri kidogo juu ya mtoto.
I'm giving you an interpretation about the child.
Mtoto kama unamzaa anakomaa na anakuwa mtu mzima.
The child, when you give birth, they grow up. They become a grown-up man.
Vile vile karama inaweza ikazalika ndani mwako na ikakomaa.
The same way, a talent or a gift can be born inside of you and it can grow.
Vile vile huduma
The same way the ministry, it can be born and it can grow.
inazalikaka na ikakomaa. Ni kama leo huduma hii imezalika katika WhatsApp group, inaonyesha kwamba inafika kiwango imekomaa.
It's like today, this ministry, it has been born on the WhatsApp group. It's shown that it's arrived to a moment where it's grown.
Wanawake wanasema hatutabaki kwenye WhatsApp, ni vizuri tu tunakusanyika pamoja.
Women are saying will not remain on WhatsApp. It is good that we meet together.
Ile inaonyesha kwamba huduma imekomaa.
It shows that the ministry is growing.
Pia ninaweza sema juu ya kazi,
I can also speak about employment.
kuna kazi ambayo unaweza ukaianzisha.
There is a business that you can start.
Wakati unaianzisha pale ndio kazi inazalika
When you start that business, that means that business is born.
na ile kazi inakomaa.
And then it will grow.
Pia ninaweza sema hata situation
I can also say about the situation.
unaweza kuiona ni kidogo, lakini inakomaaka.
You can see that the situation is small, but then it will grow.
Na maisha vile vile, maisha unaweza anza kidogo na polepole kwenye Mungu anakufikisha, unakuta kwamba nilianza chini na nimeshafika mahali fulani.
And life the same way. You can start life a little bit. And little by little, when God takes you, you started when you're very low, and then you get to a certain level.
Hiyo ni tafsiri kuhusu mtoto.
That is the definition of that child.
Nafikiri kwenye nimeanzia kwa nafikia kuna mtu ambaye yuko ananielewa.
Where I started and where I am now, you are understanding me.
Sasa kipindi hiki cha leba ni kipindi cha uchungu.
Now this term of labor, it is a period of pain.
Uchungu unakuja, lakini sio uchungu ambao utabakia utadumu.
When the pain comes, but it is not pain that will be everlasting.
Unakuja tu kwa muda mdogo na utapita, kama vile kitabu cha Yohana inavyotuambia.
It comes for a short period, and then it will pass. The same way the book of John tells us that a woman, they can be in pain.
Sasa mwanamke anapokuwa na uchungu, ndiyo ataona ni uchungu, lakini atajipa moyo kwa sababu ninataka kuzaa, ninataka kuzaa.
They will feel the pain, but then they will be encouraged because they're about to give birth. They're about to give birth.
Haleluya! Sasa wakati huo,
Now when you are there,
wengi ambao wako ndani ya leba, kuna watu ambao uchungu ukikuwa mwingi, inafika wakati wanaanza kusema maneno mengi kwa sababu ya maumivu.
when you are in labor, there are people who, when pain is too much, it will come to a point they will start saying a lot of words because of the pain.
Kuna wengine wanajuta, kwa nini nimechukua ujauzito?
Others will regret, why did I become pregnant?
Kwa sababu ya maumivu mengi.
Because of the pain in them.
Kuna wengine wanawake wakosa adabu, wanawatukana hata waume zao kwa sababu ya maumivu.
There are those who will lack respect. They will even insult their husbands because of the pain.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nakumbuka nilipokuwa jeune fille hivi,
I remember when I was a young lady, I went to my sister's house.
nilienda kwa dada yangu, ilikuwa kwenye holiday.
It was on a holiday.
Nilipofika pale, alikuwa na mtoto mchanga, jirani yake alikuwa mjamzito, ikabidi amshindikize kwa hospitali
When I got there, she had a very small baby. Now the neighbor was pregnant, and she escorted her to the hospital.
kwa sababu ananyonyesha, ilibidi nimshindikize na ule mtoto.
Because she was breastfeeding, I had to escort her with the child.
Yeye kuna dili na mjamzito, mimi ninadili na mtoto wake.
She was dealing with the pregnant lady, and I was dealing with her baby.
Nilikuwa niko binti mdogo tu.
I was still a young lady.
Nilichokiona hapo kwenye maternity
Whatever I saw at the maternity ward, I was surprised.
nilishangaa, nikaanza ogopa, nikasema kumbe ni hivi.
I was afraid. And I said, this is how it is.
Ilifika wakati mama mmoja yuko analia
It got to a point where a woman was crying because of so much pain.
kwa sababu ya maumivu mengi, hata ningejua
She said, if I knew, I would have just kept the ones that I had.
Kwa sababu ya maumivu anaanza kujuta.
Because of the pain, she was regretting.
Na mimi ninakwambia wewe uko hapa kwa sababu ya kile kitu umekibeba, itafikia muda utakuwa kwenye maumivu.
And I'm telling you who is here, because of what you are carrying, it will get to a point you will be in pain, and it will come to a time
Itafikia muda ambao utasikia vitu vyote haviko sawa, lakini mimi nakwambia ni kwa muda tu.
you will feel that nothing is okay. But I'm telling you, it is only for a short time.
Lakini jua kwamba maumivu yako mengi, jua furaha yako inakaribia.
But know that there is so much pain because your joy is about to come.
Wakati maumivu yako mengi, jua kwamba utacheka.
When the pain is so much, just know that you will still laugh.
Ukiona madharau inapita kuwa mingi, jua saa yako inafika.
When you see that you are being despised, just know that your time is coming.
Ukiona watu wanakusimanga, jua saa yako inafika.
When you see people are talking about you, just know that your time has come.
Sasa cha muhimu ni wewe kujua jinsi utajikamata katika ile muda,
It is for you now to know how to carry yourself in that time.
kwa sababu unajua kuna kitu umekibeba na itanibidi nivumilie.
Because you know you are carrying something. And you will be required to persevere.
Hakuna mwanamke ambaye amechukua ujauzito na ashakuwa kwenye maumivu makali kisha anasema I can't make it.
There's no woman that will carry pregnancy and then they're already in pain, and then they will say, kwamba sitaweza tena.
You must make it because it is the time.
Unapaswa kufika hadi hatima kwa sababu muda umefika.
Kama muda wako unafika, maumivu yatakuwa mengi, lakini kwa sababu unajua kuna kitu umekibeba ni cha thamani, utavumilia, utavumilia kwa sababu unajua tumbo lako wewe mwanamke ni mlango, ni mlango ambayo mwanadamu anaingia ndani mwake na anatoka.
If your time has come, the pain will increase. But because you know there's something you carry that it is valuable, then you will persevere. You will persevere. Because you know your power. It is the door. It is the door that a woman passes through, that the human being passes through, to know that
Ukijua kwamba umebeba madaktari ndani ya tumbo lako, ukijua kwamba umebeba mapasta ndani ya tumbo lako, utajua jinsi utavumilia, kwa sababu Mungu atakupatia nguvu, utajua jinsi utavumilia.
you are carrying doctors in your womb. When you know that you are carrying pastors in your womb, you will know how you persevere. Because the Lord will give you strength. You will know how to persevere because of the pain.
Ndiyo maumivu yatakuwa makali, lakini ninakuambia vumilia.
Because of the pain. But I'm telling you, you need to persevere.
Ndani ya chumba cha leba kuko vitu vingi, kunakuwa kitanda, kunakuwa masizo, kuko mashindano, kuko hata manesi wako pale.
Now in the labor room, there are so many things. There's a bed. There are scissors. There are needles. There are nurses around.
Sasa vile vitu vyote vinatumika kwa muda wake.
Now all these, they work in their own time.
Kuna wakati ndani ya maisha yako kila kitu kinakuya kwa muda wake.
There is a time in your life, everything, it comes at its own time.
Labda unaweza sema juu ya nini situation iko hivi?
Maybe you can say, why is this situation like this?
Elewa kwamba ni muda ya ile kitu.
Understand that it is time of that thing.
Sasa mwanamke anapoingia kwenye uleba, tunapokuwa pale kwenye kitanda, kitu ambacho kitakusaidia sio wale wanesi watakusaidia, ndio haiko wale ndio watakwambia watafanya mtoto wako akuye nje.
Now when a woman goes into labor, when you are there by the bed, something that will help you, it is not the nurses. They will help you, yes. They are not the ones that will push the child out.
Ni wewe ndio unapaswa kusukuma mtoto wako.
You are the one who needs to push this child.
Ile maumivu makali ambayo uko nayo ndio itakusaidia usukume mtoto wako nje.
That pain that you have is what will help you to push your child out.
Haleluya!
Amen.
Tujue jinsi ya kuingia ndani ya chumba,
We need to know how to enter into the room.
kwa sababu tunaposema labor room,
Because when we speak about labor room, there are so many rooms.
kuko vyumba vingi. Kuko hata toilette wanaita resting room,
There is even a place called the resting room.
pako store room.
There is a store room.
Sana kama imewekwa pale, imewekwa juu ya kuhifadhi vitu kadhaa.
And if they have been placed there, they have been placed there for certain purposes.
Na kama room
And if the room has been prepared,
imetengenezwa juu ya kuhifadhi hata mwili.
it has been placed there even to preserve the body.
Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika nje, lakini kuna vingine inaomba uingie ndani ya room, na ndiyo maana kuna labor room.
There are things that can happen outside, but others requires you to get into the room. That's why there is a labor room.
Haleluya! Nitakubeba mbio mbio, nitakuonesha wanawake ambao waliingia ndani ya room.
I will take you quickly. I will show you women that got into the room.
Haleluya!
Amen.
Ni maumivu ambayo uko nayo ndio itakusaidia wewe kuingia ndani ya leba.
It is the pain that you have that will help you to go into the labor.
Na kuingia ndani ya rumu ile,
And to get into that room, because when you get there,
kwa sababu unapofika wanesi wanakuwa wanapima, wanaangalia, je, huyu ashafikia wakati?
the nurses will come and test. They will check and say, is this one, have they arrived to the right time?
Na kama wakati wako haujafika, wanakuambia chunga.
If your time has not yet come, they will tell you wait.
Wengine wanarudisha manyumbani.
And others will be turned back.
Kuna mwingine naye anafika, ndio muda wake.
And others will get. It's their time.
Mambo mengi yanatuchanganya sisi wanawake, kwa sababu haujajua uko muda gani.
So many things are confusing us women because you don't know what season you are into.
Unakutana unaanza kuharakia vitu, haujajua ni muda ambao uko hemu.
Now you start pushing into things. You don't know the time that you are in.
Kunaweza kuwa wanawake watatu pale hospitali, pale kumaternite, lakini unakutana wasia watatu, umoja ndio anajifungua mbele ya wengine.
There can come three women at the hospital, in the maternity ward. And then you'll find out of three. One will give birth earlier than the others.
Hiyo sikutie pressure, kwa sababu kila mtu yuko na muda wake.
That should not pressure you, because everyone has their own time.
Leo hivi unaona mtu mwenzako anafikia hatua fulani,
Maybe you see somebody has reached to a certain level,
unaanza kukupani.
and then you start panicking.
Usipani, muda wako na wewe utafika, muda wako na wewe utafika.
Do not panic, because your time will also come. Your time will also arrive.
Na kinachotubeba ndani ya chumba,
And what carries us into the room?
kwa sababu nishawapatia mifano ya chumba,
I have given you examples of the room.
kinachokubeba ndani ya ile chumba,
What takes you into that room?
kwanza tukiangalia kwa mwanamke mjamzito,
When we look at a pregnant woman,
kusema wakuingize ndani ya ile chumba,
in order for them to take you into that room, that means you are ready.
yaani umeshakuwa tayari, yaani sentimeta zilishafika.
The centimeters are okay.
Na ile inatusaidia nini?
And that helps us.
Ni imani yako ndani ya Yesu Kristo.
It is your faith in Jesus.
Ile imani ambayo uko nayo ndio itakusaidia wewe uingie ndani ya chumba.
That faith that you have, that is what will help you in order for you to get into the room.
Sijui leo magharibi ya leo chumba chako ni nini?
I don't know about you this evening. What is your room?
Labda inaweza kuwa moyo wako, labda inaweza kuwa kanisani, labda inaweza kuwa mlimani, labda inaweza kuwa nyumbani mwako.
Maybe it is your house. Maybe it will be at church. Maybe at the mountain. Maybe at your home.
Kuna vitu ambavyo itakubidi uingie kwenye chumba, itabidi uingie kwenye chumba.
There are things that will push you to get into the room. You will be required to go into the room.
Haleluya! Kuna mama ndani ya Biblia.
There is a woman in the Bible.
Huyu mama alishangaza historia.
Now this woman changed the history.
Ni huyu mwanamke Mshunami, na tunaweza kumpata katika Wafalme wa Pili
Now the Shunammite woman, and we're going to find her in the book of 2 Kings, chapter 4.
4 kishuka, lakini mstari wa 9 na wa 10
You can read going down, but then from verse 9 and 10, it shows clearly the story.
inaonyesha vizuri vizuri habari. Huyu mwanamke alijua siri ya chumba,
This woman realized the secret of the room to know
alijua kwamba huyu mtumishi wa Mungu Elisha anakuyaka hapa kwangu, anakuwa anakula na anaenda, lakini akasema, akamwambia mume wake, inabidi tumtengenezee chumba.
that this servant of God, Elisha, now he always come here, and he always eats, and then he leaves, but then he says, and she told the husband, we need to make a room for him.
Muda mwingine wanawake tunakuwa na jicho la tatu, vile wanaume wanavyotizama sisi tunaona utofauti.
And some other times women, we need to have a third eye. The way men look, we see difference.
Na ingine msemo nasema wanawake wanakuwa na sixième sense.
And another saying says that women have a sixth sense.
Kuna habari ambayo inaweza kutaka kutokea ndani ya nyumba yako, wewe mwanamke utakuwa wa kwanza kuhisi, lakini kama uko kwenye zamu yako hautajua.
There's a story that is about to happen in your house, but you as a woman, you are the first one to know it or to sense. But then if you are not on your stand, you will not know.
Lakini uko ndani ya zamu yako utajua kuna kitu kinataka kufanyika.
But when you're standing firm, you will know something is about to happen.
Sasa huyu mama aliona utofauti na mume wake, akasema tumtengenezee mtumishi wa Mungu
Now this woman, she's so different to her husband. And she said, let us make for the man of God a space to rest.
nafasi ya kulala, tumtilie kitanda, tumtilie meza.
Let us buy a bed and put a table.
Kumbe kuna vitu ambavyo alikuwa anakokota, kumbe alikuwa anachokoza throne.
There are things that she was pushing. There is things that she was talking about from the throne.
Wakati mtumishi alilala mule, akasema huyu mama atendewe nini?
When the servant slept in that house, she said, this woman needs to be given something.
Alikuwa ana mtoto
She had no child.
na akaombea kwa sababu ya hatua ambayo alipiga.
Because of the step that she took.
Naenda kuwaonyesha mwingine mwanamke ambaye aliingia kwenye chumba.
I'm going to show you another woman who got into the room.
Niliwaambia kwamba ni maumivu ambayo umeyachukua ndio itakubeba kwenye labor room.
I told you that it is the pain that you have taken that will take you to the labor room.
Ni Ana.
It is Anna.
Huyu Ana
This Was barren.
Alikuwa azai.
She could not give birth.
Mwanamke mwenzake alikuwa anamcheka.
And her co-wife used to insult her.
Ilikuwa inakuwa maumivu kwake.
It used to be painful for her.
Ilimbidi huyu Ana aende hekaluni, aende aombe, aende aombe.
Now Anna was required to go to the temple. She had to go and pray. She had to go and pray.
Na wakati alikuwa anaomba kwa uchungu, tunaona kuhani Eli akakuja, anakuya anamwambia umelewa.
And she would pray in pain. And we saw Eli, the high priest, who came and tell her, you are drunk.
Ungekuwa ni mwanamke wa nyakati hizi, ungekuwa unasema na hii kanisa sitaingiaka tena,
You have become ill. If it was a woman of this era, you would have said, I will not attend this church anymore.
sitaingiaka tena hii kanisa.
I will not attend this church anymore.
Kwa nini mchungaji ananiona niko na maumivu na ananiambia maneno kama na haya?
How comes the pastor says I've got so much pain and he's telling me things like this?
Lakini huyu mwanamke ni uchungu ndio ulimbeba mbali ili ampate Samueli.
But this woman, it is the pain that was carrying her that took her far so that she would bore Samuel.
Wakati uko na maumivu unakimbilia wapi?
When she was in pain, when you are in pain, where do you go to?
Kwa wakati ambapo uko na maumivu unahangaika,
When you are up and down,
unakutana si wanawake tunahangaika kwa men of God, haujui,
as women, we go from one man of God to another.
hauna msimamo.
You do not have a complete stand.
Wakati vitu haviendeki kwako, unaendaka wapi?
When things are not going very well, where do you go to?
Ninakushauri, ingia ndani ya chumba chako, yale maumivu umeyabeba, uweke mule ndani na uhakikishe umetoka na kitu ndani yake.
Now I'm advising you, go into your room, that pain that you are carrying, and put it inside there. And then make sure that you have come out with something.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tunaona huyu mwingine mwanamke wa tatu ni Esther.
We see the third woman, that is Esther.
Nikizani niliwaambia kwamba mtoto inaweza kuwa maisha, inaweza kuwa taifa.
I think I told you that a child, it can be life, it can be a nation, and you as a woman, just know that you carry a nation.
Na wao mwanamke, jua kwamba unabeba taifa. Wakati ule taifa lake lilikuwa uhamishoni,
That time, now that time the nation was in slavery.
na huyu Esther alijua siri, ilibidi aingie kwenye chumba.
And Esther, she knew the secret. And she got to the room.
Aliingia kivipi?
How did she get in there?
Aliambia Waisraeli wote wafunge siku tatu, wajinyime kwa sababu ya uchungu alikuwa na ubeba,
She told all the Israelites that they should fast for 3 days. They should deny themselves because of the pain that she had.
kwa sababu ya uchungu alikuwa na ubeba kwa ajili ya taifa lake.
Because of the pain that she was carrying. Because of the nation.
Leo sisi wanawake tukisema tusimame kwa ajili ya uchungu ya kuombea South Africa,
But now as women, if we say let us stand, because of the pain of praying for South Africa, God will stand.
Mungu atasimama. Mungu yuko anamtafuta mwanamke ambaye atasimama kwa wakati huu.
God is seeking a woman that will stand in that time.
Ikiwa unavumilia maumivu, ikiwa unabeba mtoto ndani ya tumbo kwa miezi 9, kuna kitu ambacho unaweza kibeba,
If you are persevering the pain, if you are carrying a child in your womb for 9 months, there is something you are carrying.
kuna kitu ambacho unaweza kibeba, mzigo, na Mungu anatenda.
There is something you can carry. It's a load. And God loves it.
Ukienda mbele za Mungu na Mungu naye anatenda.
And when you go before God, and God will do something.
Nitakubeba kwa mwisho, nisikukawizi.
I'm going to take you to the end so that I don't delay you.
Nakubeba mwisho.
I'm telling you to the end.
Mfano wa Yesu Kristo,
It is the example of Jesus Christ.
mfano wa Yesu Kristo msalabani
The example of Jesus Christ on the cross.
na kuja hapa duniani ni mfano wa leba.
And to come here on earth, it is an example of labor.
Kuna kitu nataka kukifunua hapo.
And there's something I want to reveal here.
Kwanza, Yesu Kristo kwa kusema msamanishe tena huyu mwanamke,
Jesus Christ, in order to give value to this woman, it was required of him to be born again through the same woman.
ilimbidi tena azaliwe kwa huyo mwanamke ambaye alikuwa alitupiliwa mbali, ambaye alikuwa alikataliwa.
The woman that was already thrown away. The one that was rejected.
Hapo zamani ilikuwa wakija wakihesabia watu hapa,
Now, in the olden days, they used to come and count people.
watasema wako wenye wako hapa ni wanne,
And they will say the people that are here is 4.
na wanaweza hata sabia ule bebe wa miezi 6.
They can even count the baby who is 6 months.
Sisi wengine wanatuona hatuhesabiki, lakini Yesu Kristo akatuhesabu tena, akasema nitazaliwa tena kwa huyu mwanamke.
They will not see the rest of us. But Jesus Christ, He will count us again. And He says, I will be born again through this woman.
Acha nikwambie kitu, mitume, manabii walishindwa.
Let me tell you something. The disciples, the priests, the prophets, they could not.
Kwa sababu gani?
Why?
Walizaliwa kwa mbegu za mwanamke na mwanaume,
They were born by the seed of man and woman.
wakashindwa.
And they were unable.
Lakini Yesu Kristo akasema nitazaliwa tu
But Jesus Christ said, I will be Jesus Christ on the cross, it is an example of labor.
Ni mfano wa leba. Ukikumbuka nilipotaja vitu vinavyotuma mwanamke anaingia kwenye leba au kutambua kwamba uko kwenye leba,
When you remember, I said the things that makes a woman to go into labor, or to realize that you're in labor,
sinye kubwa ya kwamba ni damu
that the big thing is the blood and water.
na maji. Yale maji yanafunguka,
The water comes out.
inaonyesha kwamba mtoto anakuja.
It shows that the child is about to come out.
Kuna wengine maji yakifunguka, mtoto anakuja ndani.
There are some when the water comes out, when the water breaks, the child comes.
Haleluya!
Amen.
Tukiangalia Yesu Kristo pale msalabani,
When we look at Jesus on the cross,
tunaposoma Yohana 19:34,
in the book of John chapter 19 and verse 34, we see that
taona kwamba mmoja katika maaskari alimchoma mkuki ubavuni.
one of the soldiers, he took an arrow and pierced it on his side.
Maandiko yanasema damu na maji vilitoka, damu na maji vilitoka ili mimi na wewe tupate uzima.
The scriptures say that blood and water came out. When the blood and water came out, so that you and I can get life.
Yesu aliitika kuvumilia mateso ili wewe ujue jinsi ulivyo leo.
Now Jesus accepted to persevere the pain so that you and I can be saved today.
Yesu alivumilia, walimtemea mate, walimvika taji la miiba.
Jesus persevered. He was put on the saliva.
Hiyo yote ilikuwa ni uchungu, mpaka ilifika wakati anasema hili kikombe kiniepuke,
Just all that was pain. Now it got to a time and he said, let this cup be removed away from me.
ingekuwa ni mapenzi yangu ingeniepuka, lakini kwa sababu ni mapenzi yako Baba, acha mapenzi yako yafanyike.
If it was my own will, it would have been taken. But because it's the will of God, let your will be done.
Ilikuwa uchungu kwa sababu alitaka ile muda ifike, alishakubali, inabidi niende nikufe msalabani, nipeleke ile damu kwenye kiti cha rehema ili kuninunua mimi na wewe.
It was painful because he wanted that time to come. He accepted. I'm now supposed to go and die on the cross so that I can remove that blood to the throne, so that I can buy you, I can redeem you.
Yesu alibeba msalaba.
Now Jesus accepted to die on the cross.
Neno la Mungu linatuambia yule ambaye asiyebeba msalaba wake,
The word of God tells us, the one who does not carry their own cross,
yaani haustahili, inabidi ubebe msalaba wako.
you are not worthy. You're supposed to carry your own cross.
Unapaswa kubeba msalaba wako.
You need to carry your own cross.
Msalaba ambao unaubeba ni nini leo?
What cross are you carrying today?
Beba msalaba, hata ilikuwa mzito namna gani, wewe beba msalaba, wewe ufike mbele, utasema haikuwa rahisi.
Carry your cross. No matter how heavy it is, you just need to carry it so that you may go forward. And he said it was not easy.
Wakati unafikia ushindi, utasema haikuwa rahisi.
When you come to victory, you will say it was not easy.
Yesu alivumilia ili mimi na wewe tukombolewe.
Now Jesus persevered so that you and I may be redeemed.
Ni mfano bora kwetu, ni mfano bora kwetu.
It is a good example. It is a good example.
Sijui unapitia nini leo, sijui ni nini ambayo unabeba, sijui labda unajitambua ni nini ambayo uko nayo.
I don't know what you're going through. I don't know what you carry. I don't know what to recognize what you have.
Yawezekana kile ambacho unakibeba ndio yale ambayo unayapitia leo, lakini nitakushauri ukazane mwendo, kaza mwendo, uko mbele ni pazuri.
It is possible what you carry is what you are going through today. But then I will tell you that you need to carry on. Carry on. Because forward there is better things to come.
Yesu alivumilia mateso.
Jesus persevered.
Wakati mwanamke uko na mimba, unakuwa unapitia vipindi vigumu.
When you are pregnant, you pass through many seasons.
Kuna wengine hata nani mwonekano wao unabadilika.
Many, even the way to see things changes.
Kuna wengine sura zinakuwa deforme.
Some people, their faces will even swell up.
Kuna wengine unakutana hata kutembea unabadilika, unaanza tembea ingine mwendo, unaanza tembea ingine mwendo, uko natembea, lakini unajua ninabeba kitu, ninabeba kitu, inabidi nifike mpaka miezi yenyewe na nizae kitu ambacho nilikibeba.
Some people can't even walk. You change. You walk in another way. You start waddling. You are walking. But you know, well, I'm carrying something. I am carrying something so that I may get forward. I will go and see the mark, and then I will give back to what I'm carrying.
Ni kuvumilia mpaka mwisho.
You need to pass.
Na furaha.
There is joy.
Asante kwa jina lako, asante kwa wema wako Baba.
We thank you, Jesus. Thank you for your mercy.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya watoto wako walionyosha mkono kutolea sadaka jioni ya leo.
We thank you for your children who
Baba, acha uwabariki sadaka hii Baba, ubariki walipotoa, uongeze maradufu, na wale ambao Baba walipenda watoe lakini hawakuweza jioni ya leo, acha Baba uwabariki ili siku nyingine tutakapokutanika wakatoe Baba. Na sadaka hii naiweka mikononi mwako, uitakase kwa damu yako Yesu. Sadaka hii ikatumike sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen.
Amen, amen. Matangazo ambayo tunayo,
The announcements that we have,
tunawatangazia wamama wote.
we announce it to all the women.
Tutakuwa na mkutano mwezi wa 3.
We will have a conference in March,
Tutawajulisha.
and more information will come out later.
Itakuwa vizuri tukiwaona mnakusanyika tena pamoja na sisi.
We will be happy to see you gather together with us.
Na nilikuwa tena nawaomba wamama mtuone radhi.
And I was asking the women again that you pardon us.
Tutachukua picha ya kundi lote nzima, kanisa lote,
We are going to make a group photo.
ya usiharaki kwenda.
Don't be in a rush to leave.
Na nitasema tena kuwakumbusha kwa wale ambao wanataka kujiunga pamoja nasi,
And I will remind you again, for those who want to join the group,
mtatuambia.
you can speak to them.
All right, na tusimame tuombe.
Let's stand up so we can pray.
Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for being with us. Thank you, Jesus, for this program. Thank you for the word of God. Thank you, Lord, for the worship team. Thank you, Jesus, for everything that you have done for us and everything that you are preparing to do for us, Father. Father, this moment as we go into our houses, let every step that we're going to take to be your step, and the second to be our step, and the angels of heaven to surround us, Lord. Father, we left the peace at home, and let us find the peace. Father, let us be blessings to our families. Father, help us and strengthen us, Lord, so that we can continue to carry what you give us, Lord, to carry. And make us, Lord, to be answers where there is a problem. And make us to be the light where there is a darkness, in Jesus' name. Our Father who art in heaven, thy kingdom come, thy will be done. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Thank you, thank you, thank you. May God bless you. May God bless everybody. Mungu awabariki wa mama wote, wabariki. Tunasema asante wa mizisie wetu. Mungu awabariki wa mama wote, yani ni baraka, ni baraka kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tutachangia kitu kidogo. We're gonna go, share the small we have there. So the protocol will lead you. Yeah. May God bless you. Amen.
Who am I that you're mindful of me? Who am I that you gave it all for me? Hey. Jesus, you love me too much, oh, too much, Loving